Tumia rangi tano kwenye biashara yako. Tumia rangi tano katika maisha yako, kwenye biashara, nyumbani, rangi zenye mvuto mkubwa, rangi zinazoleta utajiri. Nitakupa mfano mdogo kabla sijaendelea kwamba unawezaje kutumia rangi tano. Hapa hii ni dawa ya mbu ya kupaka. Hii dawa ya mbu ya kupaka, lakini mwenye hii inaitwa Medisoft. Lakini mwenye hii kampuni anajua siri ya rangi. Katumia rangi ya pink kwenye kifuniko hiki. Hapa kuna rangi ya blue, Med half soft rangi nyekundu. Hapa chini ya chupa kuna rangi ya pink. Hii ni siri kubwa sana ya makampuni. Makampuni makubwa wanatumia sana rangi kwa ajili ya mvuto wa fedha. Hata ukiangalia makampuni makubwa ya simu, makampuni makubwa ya simu na nadhani mnajua Vodacom, sijui Airtel, sijui Tigo, Halotel. Ukiangalia Vodacom wanatumia sana rangi nyekundu na blue. Hii ni siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Halafu ukiangalia Halotel wanatumia rangi ya njano. Ukiangalia timu ya Yanga wanatumia rangi ya njano. Yaani hivyo hivyo kampuni kubwa zote zilizofanikiwa wanaijua siri hii, wanatumia rangi kubwa kubwa kwa ajili ya mafanikio. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa na ofisi ama nyumbani kwako, pendelea kutumia rangi tano. Rangi tano zenye mvuto mkubwa sana, zenye mvuto mkali sana, ambazo zinaleta mafanikio makubwa sana. Rangi ya kwanza ni rangi ya dhahabu. Rangi ya dhahabu. Unapokuwa na ofisi ama nyumbani kwako, sio lazima nyumba yote upake rangi moja. Jaribu kuchanganya rangi. Na ukiweza kutumia rangi tano ambazo nitakufundisha hapa leo, 5 mpaka 6, utaona mafanikio makubwa sana ndani ya mwezi mmoja, utaona matokeo. Rangi ya kwanza ambayo inavuta sana fedha kwa haraka ni rangi ya dhahabu. Angalia matajiri wakubwa wengi, utakuta na cheni ya dhahabu. Mimi na kacheni kadogo hapa ka dhahabu. Hii ni dhahabu, pure dhahabu. Kasoro huu msalaba, hii ni sio dhahabu, ila hii cheni ni dhahabu. Dhahabu kazi yake ni kuleta mvuto wa fedha, kukupa ulinzi, kukuepusha na uchawi, kukuepusha na radi. Mtu ametuma kombora lake la kichawi huko, kama umevaa dhahabu, dhahabu inakulinda. Kwa watu wengi matajiri, hata ukiangalia ukichunguza, watu wengi matajiri wanaopenda sana, aidha amevaa pete ya dhahabu ama amevaa cheni ya dhahabu, wana ulinzi mkubwa sana wa nguvu za kiroho. Kwa sisi wa Kristo kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema pesa na dhahabu ni mali ya Mungu. Pesa na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa dhahabu ina mvuto mkubwa sana na inaweka ulinzi mkubwa sana wa kimungu juu ya maisha yako, juu ya familia yako na juu ya biashara zako. Na ukitaka fedha zitirike katika maisha yako, jifunze kuvaa dhahabu ama kuchora rangi ya dhahabu. Ama kama una kiti au chochote katika maisha yako, katika biashara yako, weka rangi ya dhahabu. Ni rangi inayovuta pesa na utajiri na ukwasi kwa wingi sana. Rangi namba 2 ni rangi ya ulinzi, rangi ya brown. Ukiangalia mabenki mengi, taasisi nyingi za fedha, utakuta kuna rangi ya brown. Hata kama amechanganya rangi, lakini rangi ya brown haiwezi kukosekana. Au kwa wale ambao mnatumia ATM mashine za benki, jaribu kuchunguza zile rangi. Kunakuwa na brown au nyekundu au blue, yani ni rangi za kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya mvuto wa fedha. Ni rangi zinazotumika na makampuni makubwa ya kitajiri. Halafu tunakuja kwenye rangi ya njano. Unapokuwa na project kubwa, kwa mfano wanaangalia timu fulani, rangi timu ya Yanga. Yanga wanatumia sana rangi ya njano. Ile inafanya timu ipendwe, inakuwa na mvuto mkubwa. Hata marastafarian wengi wanapenda sana rangi ya njano. Mimi huwa nina kamto fulani haka. Kana rangi ya njano, kana rangi ya kijani, nyekundu, kijani, nyeusi. Hii huwa ni kwa ajili ya kutuliza fikra, kwa ajili ya kufanya akili tulie. Halafu pia rangi ya njano inaleta msisimko, watu wanashangilia, watu wanafurahi. Ni rangi ya msisimko. Inasisimua akili za watu. Hata unapokuwa na kwa mfano watoto, watu wenye shule za chekechea au watu wenye masaruni makubwa, ukienda saruni nyingine unakuta kuna rangi ya njano, pinki, nini, ni rangi zinazopendwa, rangi zenye mvuto. Halafu utakuta kuna rangi ya blue na nyekundu.
Kampuni kubwa sana unazozijua huwa hazikwepi hizi rangi mbili, blue na nyekundu, rangi zenye mvuto. Kwa mfano ukienda China, Wachina wengi sana wanatumia rangi nyekundu katika maduka yao, katika biashara yao. Kazi ya rangi nyekundu ni kuita wateja, kuita utajiri, watu wengi waje, utajiri mkubwa ukujie. Hii ni siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa rangi nyekundu ni rangi ya fedha, ni rangi ya fedha. Halafu ni wingi, utajiri, rangi ya nguvu, inakufanya unakuwa na nguvu hata katika mavazi yako. Labda wewe ni mwanamke au ni mwanaume, unaenda kuonana na mtu, jifunze kuvaa nguo iliyochanganyika na rangi nyekundu, inakufanya unakuwa na mvuto mkubwa sana. Hata kama ni mwanaume, labda unaenda kukutana na msichana au mwanamke unayempenda siku ya kwanza, hebu nenda na nguo nyekundu nyekundu, hata kama ni imechanganya, lakini jitahidi nyekundu iwe nyingi. Ni rangi yenye mvuto, rangi inayovutia sana. Halafu kuna rangi ya kijani. Rangi ya kijani kazi yake ni kutuliza akili. Kuna rangi mbili zinazotuliza akili, rangi ya kijani na rangi ya pink. Kutuliza akili maana yake naongelea, kwa mfano ukienda katika mahoteli makubwa wanapanda maua ya rangi ya kijani. Watu wanakaa katika bustani, katika garden. Unakuta mtu anakuwa na mawazo na stress, anakaa pale anakunywa kinywaji chake huku anaangalia rangi ya kijani. Rangi ya kijani kazi yake ni kuondoa stress na kutuliza akili, akili iliyochanganyikiwa. Katika ulimwengu wa sasa hivi wa sayansi na teknolojia, vurugu ziko kila mahali. Kwa hiyo ujifunze wakati mwingine unapoona umevurugwa sana, nenda mahali palipotulia, nenda katika bustani nzuri au garden nzuri, agiza kinywaji chako, sikiliza muziki wako wa taratibu. Usisikilize ile miziki mikubwa itakuvuruga akili. Sikiliza kama miziki ya blues hivi, miziki iliyotulia, huku unaangalia mandhari ya rangi ya kijani. Kama huwezi kwenda katika hizo sehemu zenye rangi ya kijani, basi nenda ziwani au baharini, halafu angalia maji. Ile ziwani au baharini kuna mvuto mkubwa sana. Kwa sisi wa Kristo, Bwana Yesu Kristo alikuwa akimaliza kuhubiri maelfu ya watu, anaenda baharini kupumzika, anapanda boti, anakaa katikati ya bahari, ndani ya boti, anapumzisha akili, anaangalia mawimbi. Kazi ya maji na rangi ya kijani ni kutuliza akili iliyochoka. Halafu kuna rangi ya pink. Rangi ya pink kama hii hapa, ni giza kidogo. Rangi ya pink kwa wewe ambao unafanya biashara za kuhusika sana na wanawake na watoto, ukitaka rangi ya pink ina mvuto mkubwa sana kwa ajili ya kuleta wasichana wanunue bidhaa zao. Kwa mfano watu wenye maduka ya vipodozi, saluni, kindergartens, yani shule za watoto wadogo, tumia sana rangi za pink. Ikiwezekana utumie rangi kama hizi zilizochanganyika namna hii. Hizi ni rangi zenye mvuto sana kwa ajili ya kuvuta wasichana wanunue vitu vyako vya urembo, kuvuta watoto wa shule, wanafunzi wa chekechea. Shule nyingi zina rangi ya pink na kijani, blue, njano. Hiyo ndio siri ya kutumia rangi kwa ajili ya kuvutia wateja. Kwa leo nimeongelea rangi hizo tano: rangi ya dhahabu, rangi ya brown, rangi ya njano, blue, nyekundu, kwa ajili ya kuleta mafanikio katika maisha yako. Lakini pia ni rangi zinazokulinda na ulinzi. Usipende sana kutumia rangi nyeusi. Kama unatumia rangi nyeusi basi weka kidogo. Rangi nyeusi mara nyingi huwa inaleta kama majanga majanga fulani hivi. Rangi nyeusi sio nzuri sana katika biashara yako au katika nyumba yako. Sio nzuri sana. Labda kama unaweka, weka kidogo kwa mbali. Nimewahi kushuhudia hoteli moja hapa Mwanza iliwahi kuungua moto. Hoteli kubwa sana hapa katikati ya jiji la Mwanza. Yule yeye alikuwa ameweka rangi nyeusi hoteli yote. Mpaka rangi nyeusi, miti alitengeneza kutumia mbao, miti meusi, kila kitu cheusi. Alikuja kupata janga kubwa sana la kuunguliwa ile hoteli yote. Kwa hiyo rangi nyeusi sio nzuri sana kuweka kwenye biashara. Kwa hiyo ndio siri kubwa ya rangi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini universe, namwamini Mungu, naamini Mungu anakaa ndani yangu. Nikukumbusha, natibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo, uvimbe wa kizazi, uvimbe wa tezi dume, tunazo dawa za kushusha pressure, tunazo dawa za kushusha sukari, macho, meno, matezi ya tonsils, bawasiri, figo hatua ya kwanza na ya pili, kansa hatua ya kwanza na ya pili. Unatumia dozi zetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, unapona, unafurahia ulimwengu wa afya. Lakini pia tunasoma dua za novena kwa matatizo makubwa mbalimbali.
Dua za novena ni kimbilio kwa watu wenye matatizo makubwa, maisha hayasongi, maisha yameharibika, familia yako imevurugika, watoto, una makesi ambayo hayaeleweki, yaani matatizo yale magumu magumu na taasisi kubwa unaona hazisongi. Tunasoma dua ya novena. Ama unaweza ukanunua kitabu cha novena kama hiki. Dua ya novena unasoma kwa muda wa siku 9, matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Huwa haitaki haraka sana, yenyewe inaenda taratibu. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na code namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.